Okay guys, how are you? How are you today? Kwa hiyo kikubwa zaidi leo nazungumzia kuhusiana na kozi ambayo nimeanzisha. Nilisema muda mrefu sana kuhusiana na UTT, kampuni ya serikali. Mmeona hapa jinsi uwekezaji wake na kila kitu, wapo wazi kabisa, hamna longolongo yoyote. Na mifuko yao hii hapa yote kama mnavyoiona. Kwa hiyo nia ya kutoa video hii ni kuelewesha watu kwamba nimeweka kozi hiyo ya kuwekeza kwenye UTT. Tunajua kitu gani ambacho kimetokea kwa wenzetu wa Jatu, na wapa pole sana kwa tatizo ambalo limetokea. Na in short ni kampuni ambayo iliaminiwa na wananchi kwa sababu ilikuwa imesha kuwa listed kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Shida iliyotokea ndio hiyo kama mlivyoona. Kama mtu anahitaji kujua Jatu kitu gani ambacho kimetokea, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel hii hapa ya Mr. Kileleni, utaona jinsi ambavyo watu walivyotapeliwa. Utaona video zote, kuna video kama tatu zinaelezea na inaelezea jinsi gani walivyotapeli watu, matapeli. Yaani hawa ni worse than kuliko hata Mr. Kuku na hawa watu wengine. Kwa hiyo video hii imekuja kwa ajili ya kuwaelewesha watu, kuwaelewesha kitu gani ambacho watakipata. Watakipata wapi? Watakipata kwenye hii kozi. Inaelezea kuhusiana na jinsi ya kufungua account UTT, jinsi ya kuweka pesa yako, jinsi ya kutoa, jinsi ya kununua vipande unavyoweza wewe mwenyewe. Kwa hiyo itakuonyesha kila kitu. Ina kila kitu, sio kimoja, sio viwili, sio vitatu. Utajifunza kila kitu, kila kitu bila kulipia chochote kile kwa siku 30. Kwa hiyo ninavyorekodi video hii inaonyesha, yani video hii ninavyorekodi hapa, manake tumebakiza siku 29. Leo ndio siku ya kwanza, itaisha kesho mpaka huko siku hizo 29 zimebaki. Kwa kadiri siku zinavyozidi kwenda utaona ni jinsi gani ya hivyo vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo kwa wale watakaohitaji kujua kuhusiana na kampuni ya Jatu kulivyotapeli watu, video hizi hapa zipo kama tatu, 1, 2, 3. Kwa hiyo utajifunza jinsi gani walivyo. Kwa hiyo kwa sisi wengine ambao tunahitaji kujifunza kuhusiana na mambo ya kuwekeza kwenye nani, utaingia kwenye website ambayo ni hii hapa ngumu.com. Kwa hiyo utajifunza huku vitu vyote ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo ukiingia kwenye website ndio ipo kama hivi, wekeza na UTT AMIS. Wewe mwenyewe utaangalia, eza ugonge hapa, ukiklik hapa itakupeleka. Ukija hapa ungependa kujifunza, ukiklik button itakupeleka hapa, inakuonyesha jinsi gani hivyo vitu ambavyo vinapatikana kwenye kozi. Jisajili sasa, hapo itakupeleke nayo na hii jiunge bure. Kwa hizi linki zote ukizigonga zitakupeleka. Kwa hiyo hapo kigongo utaingia, itakupeleka kwenye Skill Masters School ambayo ndio hii hapa, mimi mwenyewe nipo Mr. Kileleni. Kwa hiyo curriculum zetu ndo kama hizi. Kwa hiyo wekeza na UTT, yani kuna UTT AMIS ni nini, fungua account ya UTT AMIS, jinsi ya kutumia kikokotoo au UTT AMIS calculator. Ijue mifuko ya UTT, maana yake ipo mifuko 6, faida kuu mbili zinazotokea na UTT, tunajua faida zake ni zipi. Tutakuja kuziona hii compound interest na inflation ndio faida kubwa sana za UTT. Tujilinde sasa, baadaye tuanze kuwekeza nao, maana yake hapa mchelea mwana kulia kulia mwenyewe. Kwa hiyo ndo maana yake. Kwa hiyo utaingia na replay. Sorry, mimi inaniambia replay kwa sababu niishaingia, ndio maana inaniambia. Kwa hiyo kwa wewe utaweka, ukiingia kwenye website utaweka email yako account, itakuruhusu uingie. Sawa. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ukifungua inaanza na video ya somo la pili. Umeona? Somo la pili ndio itaanza hapa. Masomo yetu ndo kama haya unayaona. Hii ni somo la pili. Lakini unatakiwa wewe uje hapa kwenye somo la kwanza karibu na UTT AMIS, kwa itakuja hapo.
This is it. Kwa masomo yetu haya utaanzia hapa. Kwa hiyo itakuwa ndo video ya kwanza. Masomo yako utaambia huko kushoto. Masomo yako yapo hapa. Kwa karibu UTT AMIS. UTT AMIS ni nini? Kozi imeletwa kwenu na Skills Master. Umetoa bure kabisa kwa ajili yenu. UTT AMIS introduction, kuwekeza kijanja, jinsi ya kufungua account. Kuna video zetu hapa kama mbili, kuna Sim Investor mobile app, kuna sehemu ya kufungulia account kwa kutumia zile mobile app na kuzintegrate. Kuna video ya UTT wenyewe walitoa hii hapa, nimeweka kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao labda wana app ile ya UTT. Hii hapa jinsi ya kuunganisha UTT AMIS Sim Investment Bank. Kwa hiyo tunaelezea jinsi ya kutumia kikokotoo UTT AMIS calculator. Utaona hapo ijue mifuko account kwa mifuko yetu, tutaona mfuko wa Umoja, Wekeza Maisha, Bond Liquid Fund, kwa watoto fund, mfuko wa kujikimu, haya Jikimu Fund, compound na inflation. Kwa jamani guys, this is good, yani ni kitu kizuri sana, ni kozi nzuri sana. Wewe mwenyewe utaingia utaangalia, kuna watu wengine ni video hizi zote kama mnavyoona hapa inakuonyesha. Kwa ukimaliza unaendelea na somo lingine linalofuata kwa hapo mbele. Hiyo utakuja hapa kuja kujifunza vitu vingine vingi sana huko vinavyoendelea, jinsi gani ya kufungua kwenye kila account, kwenye kila nini, jinsi ya kuweka hela kwenye kila namba ya simu. Kwa hiyo you completed kufungua account UTT AMIS. Kwa hapo mimi nitaendelea kama nahitaji kuingia kwenye video zingine. Kwa hiyo utakuwa unasoma huku, lakini upande wa huku unakuonyesha masomo ambayo uliokamilisha. Sorry kwa sauti kubwa kama hivyo. Haya, not this one. Calculations ambazo tulikuwa tunafanya, investment assumption calculator, jinsi gani ya kutumia na kuonyesha watu jinsi watakavyotumia kama hivyo. Kama labda unahitaji kuweka hela kila siku, kila mwisho wa mwezi, kila siku. Na kitu kingine, wale watu wengine mtu anaweza kusema, oh, mimi sipati hela kila siku nafanya biashara. Yes, jiwekee kiwango chako, kila siku unapata kiasi gani. UTT wekezaji wako kuanzia 10,000. Kwa hiyo kama kila siku unapata 50,000 au 20,000, basi chukua hata 5,000 au 10,000 kwa mwezi. Unaweza ukatuma kila eti kwa mwezi, kwa wiki unaweza ukatuma kila wiki kuna UTT kwenye account ambayo utaichagua wewe mwenyewe. Kama utaweka nyinyi ambao watu ambao hawaogopi mambo ya hisa kupanda na kushuka, unawekeza kwenye account ya Umoja pamoja na watoto, that's fine. Sasa na Umoja kwa watoto utamfungulia mtoto account yake. Ukimaliza nayo inaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka utafika kwenye video ya mwisho. Kwa hapo unaweza continue. Kwa hiyo guys, this is it. Kwa hiyo nyie mwenyewe mtarate, mtaona jinsi gani ambayo ipo. Lakini kwangu mimi nahisi itakuwa ni nzuri sana, manake sidhani labda kwa watu wengine watakaokuja kuiga hii kitu. Mimi nahisi ndo wa kwanza. I don't know, inawezekana kuna mwingine, lakini mimi nahisi ndo wa kwanza kutengeneza hii, kuelewesha watu, na ni for free kwa siku 30. Video kama hivyo mnavyoziona, it's beautiful, nzuri. I don't know what to say. Kwa hiyo nyinyi wenyewe mtaangalia kitu gani ambacho mnakihitaji muweze kufanya. Na I'm sorry kwa hii sauti imekuwa kubwa sana. Hebu ngoja nipunguze hii hapo kama hivyo mnavyoona. Hii ndo. Kwa hiyo guys, mnaona kama hii ndio introduction ya jinsi ilivyo. Hapo kuna huu mfuko mmoja nilikuwa naelezea jinsi gani watu wanavyoweza kupiga hela for almost 10 years. Wengine hatukufanya, hatukupata bahati. Kwa hiyo tunasisitiza, mimi nasisitiza tena kwa upande wangu, kwa wewe kama kijana ndio umeanza kazi juzi, leo, kesho kutwa, siku yote tukapata kazi, unafanya biashara yako nini, jaribu kuelewa kitu ambacho nimefundisha huko. Itakusaidia kwenye maisha yako kufanya maamuzi yako mapema. Hata kama ni mtu mzima ushafikia umri fulani, angalia kuna opportunity ya kuweza kujiwekea hata 10%, asilimia yote ile hela yako. Usiweke benki. I promise you, utakuja kunishukuru ninavyokuambia usiweke benki. Kawekeze UTT. Usiweke kwenye kikoba, kawekeze UTT. Don't do that. Kama kwenye kikoba labda umeanza muda mrefu, okay, it's fine, unaweza ukaweka kwenye hivi mifuko yetu ya kijamii na kuweza kusaidiana vile vikundi, haina shida. Lakini zingine ziweke huku, maana yake huku zinaendana na inflation. Kitu kingine zina compound, kwamba zinaikimbia inflation then zina compound, zinajiongeza kila siku. Utakuja kunishukuru.
Na wale wote ambao wamepata tatizo la kuhusiana na Jatu, jamani, poleni sana. Nasikitika sana kwa kuwa sikutegemea mimi mwenyewe kusema kweli kama kampuni itafanya upuuzi huo. I didn't know. Nilikuwa najua ni kampuni ya kizushizushi tu, lakini sikutegemea kama itafanya haya maajabu na huu utapeli ndani ya muda mfupi sana. Kwa guys, thank you very much. Kozi yetu ndo hiyo hapo, jinsi nimekuelezeni jinsi ya kuingia. Mkiingia kule kwenye nini, mimi hapa haijaniomba pass nani, kwa sababu ni ndo mimi mwenyewe nimeingia moja kwa moja, lakini kwa nyinyi wengine itawaomba email. Kama ukiona nimekuomba email, usio na wasiwasi, jisajili, ingia humo. It will be good. Thank you very much. Have a nice day guys. Thank you.